Na viwango maalum. Kwa nini? Andika. Andika. Kwa nini Mungu amekazia zaka ziwe na viwango maalum? Kwa nini Mungu amekazia zaka ziwe na viwango maalum? Tutakwenda kuangalia. Jambo la kwanza, hebu tusome katika kitabu kile cha Walawi, mambo ya Walawi, mambo ya Walawi 27 mstari wa 30.
Walawi 27:30. Biblia inasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana.
Ni ya nani?
Ni ya Bwana.
Hebu tuseme wote, ni ya nani? Inatosha, inatosha. Zaka yote ya nchi ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana, sio mali yako wewe. Kile alichokujalia kukipata ni Mungu mwenyewe ndiye aliyesababisha uweze kukipata. Sasa katika kitabu hiki cha Walawi, Mungu anasema na wana wa Israeli kwamba zaka yote ya nchi ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana, sio mali yako, ni mali ya Bwana. Alafu nisomee tena kitabu cha Malaki 3:10. Malaki 3:10.
Malaki 3 mstari wa 10. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ni mali ya Mungu, ni mali ya Bwana. Katika zaka kuna kiwango ambacho unapaswa kutoa. Hautoi yote. Kuna 10% ya mapato yako. Amina, watu wa Mungu. 10% Unapo Mungu akakufanikisha shilingi 20,000 ya Bwana ni shilingi ngapi? Wale ambao wanafahamu. 2,000. Akikufanikisha 100,000 ya Bwana shilingi ngapi? 10,000. Yaani hiyo ni ya Bwana, usile, usitafune. Amina. Amina, watu wa Mungu.
Mimi Bwana, msifikiri kwamba na mimi sitoi fungu la kumi, natoa. Tena mimi Bwana natoa kila wiki. Kila wiki natoa, naituma kwenye Bezaleli, kwenye mfumo, inakwenda mpaka makao makuu kila wiki. Hata kama ni shilingi, nimepata shilingi 1,000, najua kabisa 1,000 hii shilingi 800 ni ya Bwana. Sasa wengine wakipata shilingi 1,000 hii, nenda kanywa soda, nasema alhamdulillah. Unamsahau Bwana. Ukifanikisha mimi Bwana, baraka huwa zinakuja. Zinakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi zikishafika, cha kwanza kabisa kabla ya kuangalia mambo mengine, namwangalia Bwana, alafu natoa nini? Fungu la kumi. Baada ya kutoa sasa fungu la kumi, ndipo sasa mambo yangu sasa naanza kusema kwamba haya yatakwenda huku, haya yatafanyia mambo haya, na Mungu haniachi. Jamani, tuko pamoja? Nilitulia nikamwomba Mungu, nikasema Mungu, niseme nini na kanisa? Mungu kanipa ujumbe huu: atakaye tendea kazi atapona. Usipotendea kazi, Biblia inasema, inasemaje? Mbona msemi? Ni sauti moja tu. Usipotendea kazi utafanya nini? Ni Biblia. Amina. Amina, watu wa Mungu. Malaki anawaambia wana wa Israeli, baada kutoka utumwani, hawa wana wa Israeli walikuwa wamemwasi Mungu, wameanguka. Tena wakawa nasema kumtolea Bwana hakuna faida. Na wewe unawezekana unawaza hivyo kwamba kutoa fungu la kumi ni kupoteza, si ndio? Mbona msemi? Kutoa fungu la kumi ni kupoteza, ni kupoteza. Wengine wanasema amina. Haleluya! Sio kupoteza. Amina. Ukitaka kumwona Bwana, toa zaka kwa uaminifu, utamwona Bwana. Amina. Amina, watu wa Mungu, utamwona Bwana. Anasema leteni zaka kamili ghalani, kwenye nyumba ya Bwana. Leteni zaka kamili isiyo na upungufu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Yesu mwenyewe alikazia kwa habari ya zaka. Ukisoma Mathayo 23 mstari wa 23. Hebu soma. Alikazia.
Mathayo 23:23. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache.
Msiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu alikuwa anakazia kwa habari ya nini? Zaka. Lakini alikuwa anakosoa nini? Unafiki. Amina. Yaani mtu anatoa ili mradi tu aonekane. Aonekane. Kwamba na mimi nafanya nini? Natoa. Mungu kakufanikisha katika shughuli zako, amekulinda wiki nzima, amekufanikisha. Anasema zaka ngoja nipeleke shilingi 1000, lakini Mungu amekufanikisha mamilioni ya fedha. Sasa hao Mafarisayo walikuwa ni wanafiki. Walikuwa wameacha mambo yaliyonyooka, uadilifu waliacha. Wapendwa, hebu tupone katika eneo hili. Bwana msemi amina. Amen. Watu wananiangalia. Hili ni neno la Bwana. Ni neno la Bwana, sio neno la kwangu mimi hapa. Bwana ameamua kusema na kanisa hili. Ameamua kusema na wewe ili kanisa tupone. Amina. Amina. Yaani kila mmoja hapa akapona katika eneo hili. Nataka nikwambie baraka zitakwenda kumiminika kwako wewe. Hata kama ulikuwa huna gari, Mungu atafungua milango. Utapata gari, utasikia unaanza kutembelea gari. Ulikuwa huna kiwanja, tunaona kwamba umenunua kiwanja ukiwa mwaminifu. Amina. Amina, watu wa Mungu, katika eneo hili. Katika eneo hili mtu anakufanikisha, yaani Mungu anakufanikisha, eh? Anakufanikisha, labda umepata kafaida kwenye shughuli zako, umepata kafaida shilingi 2,000. Nasema 2,000 si ya kula tu, unakwenda unakula yote. Hapo hujamtendea haki Mungu. Amina. Amina, watu wa Mungu. Toa kwa uaminifu, hata kama shilingi 2,000. Kwani nani atakuuliza kwamba kwa nini umetoa shilingi 2,000? Eh? Hamna.